Cha Isaya 42:22. Kitabu cha Isaya. Ndugu, ule kijana anaitwa nani jina lake? Ule Kevo, usijali, utashughulikiwa. Umesikia? Ninajua kinachokutesa. Isaya 42:22. Nataka ule ndugu sina utamuongelesha, msaidie, alafu enda anyoe hizo manywele hizo agano, alafu Mungu akae ndani yake, alafu nitabatiza yeye, alafu Mungu akae ndani yake, hayo mateso yaishe kabisa. Nitakufanyia agano. Soma.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu Amen.
Ashia. Asante, barikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa nyara, wamekuwa mawindo, lakini hakuna mtu anayesema warudishiwe uzima ama warudishiwe ndoa. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna mtu anayesema warudishiwe ndoa ama warudishiwe uhai. Leo nataka tu kuhubiri injili kwa dakika kidogo, niseme na wewe kila mmoja mmoja, alafu tumalize tuombe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mfano kama ule ndugu ako pale nyuma aliibiwa, lakini Mungu anamfungua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Shetani ni mtu mjanja sana. Huwa anaanza kuteka nyara. Akisha kuteka nyara katika ndoto, alafu anakuja anakufunga, alafu unakuwa mtumwa wa madeni, unakuwa mtumwa wa magonjwa, unakuwa mtumwa ukiomba kazi ya upate. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndugu, unajua ulikuwa umeibiwa. Kuna kitu ilikuwa nikwambie juzi. Wewe Mungu ananiambia wewe una shindani. Bwana Yesu atukuzwe. Unaishi kwa shindani. Mungu ananiambia wewe unaishi kwa shindani. Na unapata kwamba bila shindani uliambiwa ni hii ugonjwa inaitwa namna gani? Nilikuwa nimekwambia hii sukari. Unajua wewe una sukari. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua kuna mtu alikuja hapa siku moja akasema kwamba roho ina shimo. Mungu Jumapili moja wewe msichana. Alienda akapima akamwambia kuna atakuja Jumapili ambayo inakuja hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hauna sukari, wewe hauna hiyo sukari.
Amen.
Ulitekwa nyara kwa ndoto. Mtu huanza kutekwa katika ndoto na ukekewa. Sasa wewe pesa unapata hiyo pesa. Nimeona Jumapili hiyo siku nilikwambia, siku nilipokuja nilikwambia kwamba wewe nilikuwa naambia mkono, si ndio? Nilikwambia hata kushika pesa ifanye kitu. Sasa wewe nilikwambia ukuje tuongee, lakini Friday sikukuwa. Wewe ulikuwa umetekwa nyara na madhabahu. Naye madhabahu ambayo inakukula nilikula mpaka baba yako. Unaona? Baba yuko hai?
Yako hai.
Ako na ugonjwa gani? Twende kwa Yesu mimi nawe,
Mimi nawe
njia tuonya tuijue, ndiye mfalme wetu pia.
tuijue.
Baba yako ana shida gani?
Kwangu shida.
Nataka tuanze kuchambua ile madhabahu kwenu, tuanzie mahali kitu ilianzia, alafu tuende tuinoe.
Kwangu si hii afya kiugonjwa, siwezi sema ako na changamoto za kimagonjwa, lakini ajali ndizo huwa anapatana nazo kwa wingi. Kuna mwaka alipata road accident akitoka nyumbani akienda kazi. Haya, miaka 5 hapo nyuma bado akiwa huko kazini, akiwa anaenda kazi bado tena akapata accident. Ni accident ndizo amepitia mingi sana. Lakini
Na mjaielewa accident ni nini?
hatujaielewa nini.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Zaburi 13 chini kidogo tu. Nimesema leo naenda one by one mpaka kule nyuma kwa dakika hiyo. Zaburi 111 inasema nini? Msomaji kwa haraka haraka.
Zaburi 11 mstari wa 3. Sorry, 11 mstari wa 3.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Amen. Msingi wa kwenu, unaona baba haiwezi kufa, lakini ajali kwake ni mingi, anazidi kutoa damu. Ile madhabahu inataka nini? Damu. Inadai damu, inadai damu. Sasa mkipata pesa ndio itaishia tu pale. Baadaye mtasikia kwamba atakwambia ako na upungufu wa damu. Sasa baba haizi kufa haraka, lakini mnaona pesa ambayo unapata inagharamika wapi? Pale. So sasa hiyo misingi bado inazidi kwa kula polepole, inabidi ushughulikie mapema. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4:11 inasema hivi, wakati Mungu anamwambia Kaini, nasikia damu ya ndugu yako inanilia kutoka mchangani. Sasa Kaini, uzao wa Kaini ukaanza kuona wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Sasa inafaa ushughulikie misingi ili uishi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ushughulikie misingi. Wewe una sukari. Hii ni misingi. Vile baba yako pia anaishi hivyo, kwa hiyo ukimuuliza ni anaishi kwa madawa pia. Kwa sababu ya hii shida ambayo yako nayo. Licha hizi waambie kama watoto wake. Lakini Mungu aliyenionyesha wewe unapitia hayo, ndivyo maybe baba yako anapitia. Yeye ufika mahali na kuhisi kizunguzungu. Unaona? Nguvu zinamwisha. Na pia kama alikuwa anatembea inabidi akae chini kwanza kidogo, tena ndiye afanye nini? Ndiye aanze kutembea. Ni ukweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa hii roho ni watu waliokufa mizimu. Kwenye ni wapi Western wapi?
Kwetu ni Western.
Kama unatoka kule kwetu Western tu inua mkono wako hivi. Kutoka nikumbusha kitu ile ilikuwa mahubiri ya Sunday. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ilikuwa mahubiri ya Sunday, ubarikiwe sana. Na imalizia kwa hiyo dakika. Sasa kinachowakula nyinyi mnafanya hivi kule Western. Ndio maana vifo ni vingi kule Western. Ezekiel 11 mstari wa 6.
Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya miji yenu, nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndiyo nyama hiyo, na mji huu ndiyo sufuria. Lakini ninyi mtatolewa nje kutoka katikati yake.
Yake. Sasa unaona? Familia, nataka kuhubiri kuhusu tu madhabahu, hata pia ni kwa hiyo madhabahu ya Western. Western huwa mnazidi kuongeza tu kukufa. Kwa mfano mtu akikufa roho ya ajali, mkachukua ng'ombe, tulikuwa tunafika hapo ilikuwa Jumapili, si ndio? Mkachukua ng'ombe, mkachinja ule ng'ombe na mkataja jina la mtu aliyekufa ajali. Mnakuwa mmeamsha ile roho ya ajali, nitakuja kutawala boma yenu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu akikufa magonjwa ya pressure kwenu, mkachukua ng'ombe wakati ya matanga mkaikata fulani, tunakuchinjia ng'ombe. Mmefanya agano ya kati ya huyo mtu na hiyo damu. Damu ni uhai. Mnapotaja huyo mtu hiyo jina, mmesahau huyo mtu anakuwa hai. Sasa hiyo roho haina mwili, lakini itazunguka kwa familia. Inakuja inaingia kwa hiyo mwili wako, inakutesa kwa muda wa miaka 2, miaka 5. Ukishakufa hiyo roho inahama, inaenda kwa mwingine tena. Tena huyu pia anaanza kugonjeka tena kidogo kidogo tena, unasikia na hiyo roho tena inafanya nini? Akishakufa tena inahama, inaenda kwa mwingine tena.
Mwingine tena.
Maandiko yanasema mmeongeza watu waliokufa katika mji wenu. Na hawa watu ambao mnakula kwa matanga, mnakula watu. Mnajua hivyo? Basi tukuzwe.
Amen.
Wangapi wanatanga usiku wanakula nyama? Sema tu kwa maana nitakwambia hata wewe pia unajua. Usiku unakula nyama usiku. Nikwambie unakula afu nikuulize shida yenye uko nayo. Basi tukuzwe.
Mimi nilikuwa naota ikaisha.
Amen.
Sasa ulikuwa mgonjwa tu unasikia udhaifu kila wakati. Basi tukuzwe.
Amen.
Maana hiyo nyumba kwenu hakuna siku magonjwa itaisha. Ukiangalia nyumba ni kama chemistry ya madawa, madawa, magonjwa kila mara, magonjwa kila mara. Maana mumekula nyama ya watu waliokufa. Na demo mnachinja hiyo ng'ombe, mnazidi kuongeza watu kukufa kwa mji. Biblia inasema kwamba mnaua watu wangu Na kukula nyama zao na kutia katika sufuria. Na mnazidi kuongeza tu katika miji yenu, wanazidi kukufa kila wakati kwa sababu mnakula hao watu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wakati umeona kwa hiyo matanga, usipokula hiyo nyama wanapigana, mimi sikula nyama ya fulani. Baba umeona hiyo vita. Vita unasikia hata mtu anasema sikuji kwenu sababu Mungu nipea nyama, sikula nyama ya fulani.
Kweli.
Vita zinaamuka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mnakuwa mmeongeza watu. Na ukitaka kujua mtu ambaye aliyeuawa, huyu Biblia inasema kama hamtakufa kabla mjatimiza ndoto yenu, lakini madhabahu ya kwenu mmezidi kulazimisha tu kukufa. Sasa huyu mtu akikufa bila kutimiza ndoto yake, akikufa anakuja kuwa against na watu walio hai. Kwa nini wewe kwa nini unakaa kwa ndoa vizuri? Mimi nilikufa kama siishi kwa ndoa vizuri, wewe pia utakaa na changamoto katika ndoa. Maana ile roho ijakufa bado inazunguka zunguka katika anga. Unaweza tukuze.
Amen.
Na ndio maana ya kwamba kila usiku unaota unakimbizwa. Kila siku unakimbizwa na ng'ombe. Ukiota unakimbizwa na ng'ombe. Ng'ombe inamaanisha madhabahu ya kwenu ndio inakukimbiza. Hakuna mahali unaenda. Unaweza tukuze. Hata kazi utakuwa unaajiriwa leo unafutwa. Unaajiriwa leo unafutwa. Ukishika pesa inaenda hivyo. Maana madhabahu ya kwenu. Ukiota baba yako alikufa, mama yako ama shosho yako amekasirika, anagombanisha. Jua si yeye, ni madhabahu ya kwenu imekasirika, umeanza kwenda kinyume. Ndio maana kuna watu wanaomba, ukiomba vita inaruka mingi kwa nyumba yako sana. The more unapoomba ndio unakauka kabisa. Kwa sababu hujajikatanisha na zile mizimu ambazo mliamsha, mlichinjia ng'ombe, mkafanya agano ya ng'ombe. Ndio maana Western watu wanakufa sana, Kisii kina John. Matanga hapa tu hii barabara. Utaona ama na Nairobi huko utaona vile majeneza zinapita furu. Wapi Western, wapi Kisii? Maana Wakisii na Waluhya ndio wanazika kila siku. Wanaongeza watu. Inakuwa merry go round ya matanga. Mtu akikufa hapa leo, kesho ni hapa. Unasikia leo tumezika kwa auntie, kesho tunazika kwa mjomba. Unaenda wapi kenje masika? Wapi? Wahoche. Hoche wahoche. Unaenda wapi? Sababu imekuwa ni merry go round ya nini? Ya mauti. Mpaka wameunda chama ya matanga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Siku na sekretari wa matanga pia wamewekwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kwa sababu wanapokula wale watu, wanapochinja ule ng'ombe, wanazidi kuongeza watu waliokufa kwa boma. Kama mtu alikufa pressure kwa boma inakuwa ni pressure. Kama alinyonga kwa boma inakuwa tu ni kujinyonga hiyo. Kama alikuwa ni maajali inakuwa tu ni roho ya nini? Ya ajali. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wanakufanga tu ajali, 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 ajali. Kwa sababu sasa inabidi wewe ukitaka kufanikiwa lazima utoke katika misingi ya kwenu, ujikatanishe na madhabahu ya kwenu. Ezekiel akasema kwamba siwezi kufanya kazi hapa kwa wewe mfalme. Mfalme akamwambia mbona uko na uchungu? Akamwambia mfalme, uishi milele. Nina uchungu maana ninakaa hapa lakini familia yetu iko katika mateso. Niruhusu niende uniandikie barua, niende nikate miti, niende nijenge kwanza madhabahu kule nyumbani kwetu. Gideoni anafanya kazi, ni shujaa. Tutaisoma tukiendelea. Waamuzi 11 kuanzia penyewe. Gideoni ni shujaa. Ni mtu ako na experience ya kupigana vita, lakini familia yao wamepigwa vita na Wamidiani mpaka wamejificha katika shinikizo. Gideoni akasirika, akaanza kupepeta ngano karibu na barabara ndio vumbi iende. Akasema wamazako akamwambia, wa maadui watasikia, kuja ujifiche. Lakini Mungu alituma malaika wa Mungu akaenda kumwambia Gideoni, toka kwa hii shinikizo, bomoa madhabahu uweze kuishi na amani. Amua uende hasara kwa muda kidogo, maana hii madhabahu haitakuruhusu upate kazi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haitakuruhusu uishi kwa ndoa na amani. Bwana atukuzwe. Maana madhabahu si kwenu peke yake, hata kwetu tunazidi kuibomoa. Uchawi haina nguvu kwa mwanadamu, lakini kinachotesa watu, Biblia imesema misingi ikiharibika, hata ukue mwenye haki utafanya nini? Gideoni, hiyo Waamuzi 11, Gideoni anang'ang'ana, lakini familia yake katika mateso. Ilibidi Gideoni arudi kwao, Akatoa sadaka kwa madhabahu lakini Mungu amjibu. Akachinja mbuzi lakini Mungu amjibu. Akajenga mpaka kanisa akaita Yehova Shalom lakini bado. Ilibidi Mungu amwambie Gideoni, bomoa madhabahu ya baba yako ya Baal ya Ashera. Ukisoma maandiko, Gideoni alikuwa na madhabahu ya umaskini kwao, madhabahu ya failure kwao, na yeye ndiye alikuwa wa mwisho. Kila kitu akifanya yeye anakuwa wa mwisho. Anamuuliza Mungu, ikiwa Mungu yuko, mbona mambo yanatupata? Mungu akamwambia, bomoa madhabahu ya kwenu kwanza, uishi kwa amani. Magonjwa, ukiona magonjwa kwako, usipigane na roho ya magonjwa, pigana madhabahu ya umaskini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona magonjwa kila mara kwako, unakopa deni hivyo, usipigane na madhabahu ya magonjwa, maana matokeo ya magonjwa ni umaskini. Bwana Yesu atukuzwe. Maana unaishi kwa dawa na hakuna siku ya pesa itarudi. So umeelewa? Sitaki kuombea maombi mingi, nataka ufanye hivi. Turudi nyumbani kwenu, tubomoe madhabahu ya kwenu, tujenge madhabahu ambayo iko na uhai, tujenge madhabahu ambayo ni ya kazi. Maana nilikuona ukiwa dereva, lakini madhabahu ya kwenu ilikupinga. Urudi huku sasa uanze kutimiza ndoto yako. Maana anayekaa ndani yako, unatamani kufanya hii ufanikiwe, lakini anayekaa ndani yako ni mtu wa failure. Kwa sababu tukuze.
Amen.
Ma ukienda kuomba kazi, yale madhabahu kwenu yakiona kufanikiwa yanakufuta kazi. Unajua madhabahu huongea? Nilisema juzi madhabahu upigana na madhabahu.
Madhabahu.
Ufalme upigana na nini? Na ufalme. Sasa kinachokupiga ni misingi ya kwenu. Hakuna haja ni kudanganya kama mapasta waongo, tutaomba tu tuende tuvunje misingi. Ukae katika neno, ufundishwe neno kwanza. Neno likishakolea ndani yako, kishafundishwa, uchome moyo wako, ambie pastor, sasa nataka kufanikiwa. Tuvunje, nikufundishe kwa utaratibu yake kama Gideon, tuvunje madhabahu. Alafu anze kuona mambo yako ndani wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Upate uzima ndani yako, upate uhai ndani yako.
Amen.
Leo nataka nikuombee, alafu nitakuja kuvalisha wewe Yesu, alafu usidungwe tena hiyo mashindano tena ya sukari. Alafu hiyo pesa tumtolee Mungu.
Amen.
Tena tuvunje ile madhabahu kule nyumbani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani mimi kuna ndugu mmoja nilimwambia hapa mara nyingi, tuvunje madhabahu. Tuvunje madhabahu. Akipata pesa tu nasikia imenena hivi. Pesa tena tuvunje tu, tuvunje tu. Mpaka saa hii inamkula. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kazi rahisi tu, hakuna kitu kingine. Jenga misingi yako na uzao wako. Misingi ambayo unadumu ndani. Nisomee Mwanzo 11 kwa haraka haraka. Maxwell, nataka kuja ukae hapa mbele. Hata wewe pia ni mmoja wao, inafaa uvunje madhabahu hii. Maana hata wewe ukipata pia kazi, roho nyingine inakuingia ndani, unaona unaacha hii unaingia hii. Mwanzo 12. Mwanzo tukuje. Hata pia unafaa uvunjiwe misingi Maxwell. Maana utaishi katika roho ya umaskini mpaka lini? Utaishi kufaidisha watu mpaka lini? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua kuna roho nyingine lazima ukatae mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haukuja kutoka kule ukuje ukuwe mtumwa katika hii mji. Kazi yangu sijakuja kukuhubiria hapa nikufurahi. Yesu anatenda. Si nikae nyumbani nalea. Sasa tukune leo nipikie ugali kubwa tukule nyumbani. Tukuje kwa hii madhabahu kufanya na wewe unaumia. Bwana Yesu atukuzwe. Sababu wewe ukipata duka roho inakuingia. Ukipata duka inachomeka. Si ni pepo. Si tutoe hii pepo hapa ndani huyu jamaa afanye duka, aeke duka.
Eh.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akishika pesa akitaka kufanya kitu anaambia wachana hii kuna nyingine kubwa. Hiyo kubwa akipata hapati, akipata ni mgonjwa. Hii speaker ni yake hii.
Mm.
Lakini hii speaker itaki kuimba kanisani, lakini kwa makuti. Pum, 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 pum. Lakini kanisa haitaki kuimba. Kumaanisha ni roho gani iko ndani yake? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hii speaker ni yake. Lakini ikifika kwa basi niimba vizuri.
Eh.
Lakini ikija hapa itaki ukombolewe. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini leo nimesema siundi mpaka leo kuja kanisani kwanza tutoe hiyo roho ndani yako, speaker ikombolewe. Alafu hii speaker sasa isifanye kwa ba, tukuombe leo uende ufanyie Mungu kazi.
Amen.
Uende uweke duka hata nikipita hapo na kunywa soda.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Sasa leo unakombolewa, utolewe katika madhabahu ya baba yako, hata kama unafanana baba yako, leo utakuwa damu ya baba yako.
Amen. Amen.
Leo utakuwa Maxwell mpya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sababu hatuwezi kaa na unakuwa mtumwa kila siku. Bwana Yesu atukuzwe. Huwezi kuwa mtumwa kila siku. Kweni mjanja kama huyu ndugu. Huyu ni mjanja. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni mjanja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni mjanja. Huwa ananiibia nyota pole pole anaiba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Huyu ni mjanja. Mtoto wako alipona? Ana namna gani? Ako sawa sasa hivi. Hata sura imerudi.
Okay.
Sura imerudi. Hiyo ndio kazi ya mchungaji.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya nani?
Ya mchungaji.
Ya mchungaji. Sasa nataka ukuje unamwimbie Mungu kwa roho na ukweli. Usiogope chochote.
Amen.
Mwimbie Mungu na kumtukuza nani? Mungu katika ibada hii. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wewe mwenyewe kizunguzungu ilisha ama bado iko? Uko sawa kabisa.
Amen.
Sasa mume wako aenda kufungulia duka. Eh?
Amen.
Tumwombee aenda afungue duka, si ndio?
Amen.
Mambo ya kukuwa mtumwa kila siku tutaki hiyo.
Okay. Amen.
Unapofungua duka ama unafungua nini? Na nakwambia ukweli. Unafunguliwa duka.
Amen.
Unataka duka gani ya manguo ama duka gani unataka? Ama tu duka. Unataka saluni? Hata mwenyewe unakaa tu saluni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Si leo uende mwezi huu wa dini usishe kabla hujamwekea saluni. Si ndio?
Amen.
Enda uanzishe.
Amen.
Niliambia mwingine hapa sasa akaanzisha ingine, nikamwambia kuja na pesa kidogo tuiombee tu. Na wewe niweke tu hapo. Akamwambia rudisha nyavu. Na akarudisha nyavu na akafanya biashara.
Amen.
Kwani nyoneka masaluni hawa? Kwani kina nani?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Niambia John Cena wenye wanatembelea magari hawa kwani kina nani? Kuja hapa tukuombee uende upate. Timiza tu maandiko na uende upate. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na akapata. Dada, mume wako ako wapi? Kwale. Na wewe unaishi huko? Kuja kikazi. Unafanya kazi gani? Kampuni gani? Unafanya business? Umefanya miaka mingapi? Eh? Hujaanza? Ndio umekuja sasa hivi kuja kuanza. Umeshapata ama bado hujapata? Umeshapata? Nikufundishe kitu. Na ukuwe mchawi wa kiroho kama John Cena. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaona mshahara wako wa kwanza. Hata usiniletee pastor. Nunua tu kitu kanisani, sawa? Alafu naambia Mungu, yule kapenda kanyaga huyu jamaa alinibia nyota. Alikuja hapa akaweka carpet usiku. Bwana Yesu atukuzwe. Kutoka pakaenda kanunua pikipiki. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Sikumaliza wiki kama sijanunua pikipiki.
Hapo wiki.
Okay.
Sasa nataka ukuwe mchawi wa kiroho. Unaona kushinda vita za kiroho? Utajiri haichukuliwi kwa nguvu. Yusufu ilikuwa Esau. Hakumpokonya ndugu yake nyota Yakobo kwa nguvu. Alimpokonya tu pole pole.
Pole pole.
Pole pole. Nataka ukuwe mjanja wa kiroho. Angalia tu ni kitu gani unaweza nunua katika nyumba ya Mungu, sawa? Na ikuwe ni siri yako. Umenielewa vizuri?
Amen.
Niliambia wengine lakini wakona pasa anaongea upuzi. Wanakuja pasa, tuombe tupate pesa. Tuombe tupate pesa. Lakini umeambiwa ndugu, lazima kuna vitu vikutoke kwanza, kwa mfano, ndio vingine viingie.
Yes.
Elisha, mwanamke, ukisoma Wafalme wa Pili 14, Wafalme wa Pili 4, huyu mwanamke analia ako na deni. Anamlilia Elisha, si ni kweli? Elisha, niko na deni, mume wangu amekufa na watoto wangu inafaa wachukuliwe kuja kuwa watumwa. Na mimi pia nimekuwa pia nafaa nikuwe mtumwa. Akalia Elisha, akamwambia unataka nikufanyie nini? Akasema una kitu gani nyumbani mwako? Akaambia sina kitu kingine, chupa tu kidogo ya mafuta. Akaambia na ujifungie kwa nyumba yako na watoto wako. Kumaanisha iwe ni siri na familia yako. Na alipofanya hivyo, mafuta yakajaa, akauza, akalipa deni yake.
Deni lake.
Sasa nataka ukuwe mjanja wa kiroho. Sawa? Usifanye hiyo kazi unaifanya tu, fanya na target. Umeelewa vizuri? Ambia Mungu mwaka huu nataka nikianza hiyo kazi nataka hii kitu. Alafu kiambia Mungu, alafu kuja na hiyo 10%, usinunie Mungu hata shilingi. Njoo katika madhabahu, sawa? Shika katika hii madhabahu tu. Alafu mwambie Mungu nataka hii kitu na uweke hapo. Na uone mafuta yatajaa na utanunua mingi. Ni siri nimekufunulia tu. Haitaji hata kuja kuombea sana. Toka! Mtu ukiwa na biashara, pepo hii haitolewi hivyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tusome maandiko. Tusome maandiko.
Hagai moja kwa haraka haraka. Sitaki ipite saa 7 kabla tujamaliza hii. Lakini leo nimekuandalia leo lunch. Moja kuanzia penye. Ha?
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi. Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitakutukuza, asema Bwana.
Achia.
Amen.
Umeelewa? Mtu anakuja anakuambia, "Pastor, mimi hata nikishika pesa hata ishikiki." Anaweka mfuko, anapata pesa lakini anaweka katika mfuko imefanya nini? Imetoboka. Ni kwa sababu yeye ni mwizi. Sasa hii hakuna kuombea, hii hata ukuombea miaka mingi hakuna. Siri ni kwamba wacha kukua mwizi, toa fungu la 10 kamili na uone vile Mungu atakupigania. Simruhusu niseme useme nampenda, kwanza tukuzwe. Umeona hii speaker iko hapo juu mpya hii? Kuna ndugu nilimwambia, we toa hii speaker ununue leta hapa madhabahuni. Mke wake akakawia bila kujifungua. Ikawa ni kizungumkuti. Nikamwambia Lea, Pastor Lea, mwambie huyo jamaa akuje penye mke wake yuko hapo. Akakuje. Wakae hapo karibu. Nikamwambia dada mmoja ambaye anafungua kanisa kule Mombasa. Tulikuwa naye hapa wawili asubuhi. Tulishika hii speaker. Tukaambia, wewe speaker sikia maneno. Huyu jamaa alitoa hii speaker, mke wake ajifungue saa hii. Haikupita dakika 3.
Yes.
Tunapigiwa simu ameshafanya nini? Na saa hiyo ameandikiwa na final operation, ambalisho hospitali. Kufika hii madaktari waking'ang'ania hivi akajifungua kabla hajafika huko.
Yes. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa nataka uwe mjanja wa kiroho. Before usifanye kazi joto unafanya, mwambie Mungu, mimi nahitaji hii kitu. Sawa? Uandike maono. Kishaandika ndio umeanza kazi. Kishaandika hiyo kitu, ambia Mungu, hii napata hii mshahara yako ni hii. Usimwambie na shilingi, sawa? Njoo uweke katika madhabahu na uone kama kitu itatimia. Tena mwisho wa mwezi mwingine tena andika, mwambie Mungu nataka kufanya hii kitu. Tena tolea Mungu 10%. Ukisoma kitabu cha Malaki ina inasema, Malaki 2 inasema kwamba nyinyi mmeniibia, nitawapaka choo. Kwanza tukuze.
Amen.
Anasema nyinyi ni wezi, mnalia kwa madhabahu lakini mmeniibia, nitawapaka choo. Sasa tafadhali, ukitaka kufanikiwa katika maisha, usiwahi muibia Mungu. Mungu ni mjanja. Tena narudia, Mungu ni mjanja. Anaweza kuja leo akupatie shilingi 50 alafu akujaribu. Bwana Yesu atukuzwe. Nikupe story kidogo. Juzi nilikuwa naenda Western. Kufika nikaambiwa na hao watu, ambu yetu imechomeka, Apostle tununulie ambu. Nikaangalia kwa mfuko niko na shilingi 8,000. Na ameniambia tununulie ambu sahi. Nikapiga hesabu, hii pesa inafaa nilipe rent. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tena kwenda mangine nikamwambia Apostle tununulie ambu. Ai. Mimi niliwahepa. Nikafika Kanduyi, unajua Kanduyi. Nangojea gari. Mwenye nangojea tuende na yeye Webuye, akuji. Nikakaa, nikapigiwa simu. Apostle, hujanunua ambu? Nikamwambia wao watu ni nini? Tena kidogo nikamwambia pastor, unaweza niongezea pesa fulani ifike hii na hii. Nikapiga hesabu pesa hii niko nayo na hii yako nayo hiyo. Huyu pastor, si nikiongezea inanunua ambu. Nikamwambia uko wapi acha nirudi. Nikarudi. Tukanunua ambu.
Amen.
Kununua ambu, Mungu akanishangaza.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu akanishangaza. So sikiza, ni sauti ya Mungu ambayo inakunenea. Sawa. Alafu tena ujenge gorofa.
Amen.
Nisalamie. Uende ujenge gorofa.
Amen.
Nilipokea Mungu, ujenge gorofa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Turudi pale nyuma. Ndugu, ulipata kazi? Bado hujapata kazi? Eh? Oh, Tuesday. Oh, kuna ile katika ile mipango. Oh, niko na programu yako, haina shida. Chairman uko nayo, si ndio? Asante. Chairman, nataka pia usimame. Usitukuzwe. Na nataka Mungu abariki uzao wako. Na bariki kazi ya usikuwe mtumwa. Kufanikiwa ni ujanja. Utajiri haikuji tu, lazima uwe mwerevu. Sasa nataka uwe mwerevu wa madhabahu. Ukiwa mwerevu wa madhabahu utafurahia. Unaweza tukuzwe. Ukiwa mwerevu wa hii madhabahu utafanya nini? Utafurahia. Ni sawa. Mungu akubariki. Yaani unafanya kazi gani wewe? Eh?
Hafanyi kazi.
Hafanyi kazi. Alimaliza shule. Lakini yako tu.
Alimaliza last year, sasa ndo huyu ni mdogo wangu na yeye pia.
Huyu ni?
Mdogo wangu.
Huyu ni mdogo wako?
Na huyu sasa wote wamekuja hiyo biashara.
Wote wamekuja hiyo biashara. Si Mungu awapatie hiyo kazi tu.
Amen.
Basi Mungu awapatie hiyo kazi.
Amen.
Nyote Mungu aende awapatie hiyo kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Si mmefunguliwa mwende hiyo kazi. Nitaombea kwa madhabahu mwende mwajiriwe, sawa? Bwana Yesu atukuzwe. Dada, tunataka kufanya nini harusi yako, usiogope. Mwezi wa 5 unasema nini? Naongea na unasema namna gani yule?
Sema amen.
Kuna kitu Mungu ametenda jana, utaongea na yeye atakwambia. Mtaongea naye kama dada. Bwana atukuzwe. Mungu amejibu ombi lako. Bwana atukuzwe. Mungu amejibu ombi lako. So tunataka ufanye, usikuwe ready kwanza, ingia kwanza kwa madhabahu muulize Mungu tena. Sawa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ingia katika madhabahu muulize Mungu tena. Alafu nataka uache uoga. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nataka uwe jasiri. Ukiwa jasiri ni sawa. Maxwell, nataka nikupatie homework. Na ukishindwa hii, basi. Nataka wewe na John Cena mnafunga 3 days. Amueni leo tutakayemtumikia. Siwezi kaa na mtu na ako na ulcers. Si nifunge kazi tuende nyumbani. Bwana atukuzwe. Unakaa na mtu na ndugu. Wewe uko kisiagi unasiaga, si ndio? Na mke wako analia njaa. Si uache hiyo kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Si uache hiyo kazi.
Ni kweli.
Sasa leo tutajua kama John Cena anasikiza Mungu ama asikiza ulcers. Kesho tuko hapa naye kufunga na kuomba.
Amen.
Maana tukutane hapa naye kesho kufunga na kuomba.
Amen.
Kesho wewe uendi kazi, tukutane hapa. Wanaume leo.
Yes.
Kufunga na kuomba.
Oh.
Tunalala na tumbo 3 hours hapa chini.
Amen.
Tunamuita Mungu wapi? Hapa. Masaa mangapi? Matatu. Tukutane saa 1 kamili. Kuja unapata mlango imefungwa. So utabidi uombee hapo nje. Bwana Yesu atukuzwe. Maana kuna pepo lazima tuitoe by force by fire.
Yes.
Baba, mtoto wako ukimwambia afanye hii na hii, sitabidi ukuwe mkali.
Ndio hivyo sasa.
Si ni ukweli?
Ndio.
Sinirudie ushuhuda moja. Unaona kamera ambayo inanimulika hapa mbele? Wacha ni enjoy nionekane kwa kamera. Ilibidi nikuwe mkali. Nilipiga mtu viboko. Bwana Yesu atukuzwe. Josina anajua. Nilipiga akanichukia, lakini siku moja alifurahia. Bwana Yesu atukuzwe.
Yeye anakupenda.
Hata huyu mke wangu ananijua. Akifika kati ya huduma sipomazanange naye ananijua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mpaka wazazi wake wanafurahia huduma yangu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa kuna vitu hatuwezi bembeleza. Lazima tuweze kufight. Lazima tuweze kufanya nini? Kupigana vita. Mnaingia kazi lini nyinyi?
Tuesday.
Mnaingia Tuesday? Tuesday mnaingia? Kesho nawataka hapa. 1 2 3 saa 1 tupatane hapa. Mpaka saa 11. Na mkitoka mnaenda kuajiriwa kazi direct.
Amen.
Mnaenda kuajiriwa kazi direct.
Direct.
Ndugu, kutoka kwa hii madhabahu unaitiwa kazi direct.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaenda, Mungu anaenda kufanya maajabu na kutenda maajabu.
Oh yes.
Unajua kuna kwa mfano tumepata mlango wa Maxwell imefungwa, si ndio? Mlango imefungwa.
Na kifungu imepotea, tutafanya nini? Itabidi tuvunje mlango. Sasa nataka kuvunja hii mwili yako.
Amen.
Nivunje ikuwe dhaifu kwa 3 days.
Amen. Amen.
Alafu by the way tupate baraka.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tuivunje. Ule ndugu ameenda, alafu ule tukitoka hapa tunapeleka kinyozi saa hii tu. Pia tunaweka hapa fasting. Bwana atukuzwe.
Amen.
Akimaliza fasting yake, ambie Jendrosa arudishe kazi. Sawa? Maana sasa ako na njaa. Ana mara anatoa pesa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hata mkiona ama nimedanganya? Eh? Sijadanganya. Leo ako na njaa. So mtaona mtu mwingine anapata nalia. Mungu ape macho ya kiroho. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni ile tabu anapitia, si mapepo. Mapepo nilitoa kwake kitambo ile ya Freemason ako free. Sasa hii inatakana sasa hizi tu tutafunga naye kesho. Mlete kesho. Na Mungu atakubless. Sawa. Mungu atakubariki. Na unaishi upande gani?
Kafuni.
Si mtafutie nyumba huko, akitopata kazi mtafutie nyumba arudi pande hii.
Nitamtafutia hapo kwetu kwetu.
Mtafutie, chukua tu hiyo mzigo ndugu, kama ndugu, chukua kama ndugu yako mdogo. Alafu Mungu naye atakuinua zaidi.
Amen.
Jivike tu hiyo mzigo, Mungu atakuinua zaidi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Aya, alafu pia kesho pia uko kazi. Mzee ako wapi? Mzee ako wapi?
Nimemwacha kwa kijiji tu.
Kwa kijiji. Kwa nini anakuja kanisani?
Amesema ako na homa hawezi kaa.
Si homa inafaa ipone hapa.
Hivyo ndiye ameniambia.
Sasa wewe itabidi uvae msalaba kesho, unafunga 2 days sababu ya mume wako. Sababu unajua madhabahu shetani ni mkora. Ameanza kujua, ameanza kukuja, sasa ameanza kumwekea homa. Mbona kama chairman wangu nataka kuungana na yeye. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana kuna pepo nayo inamchezea, sio ule chairman wangu ule mkubwa ule. Maana nataka nikufundishe kitu. Madhabahu iliposikia nataka kuvunja madhabahu, ikakuja kuleta roho ya madeni. Bwana atukuzwe.
Amen.
Imesikia leo nataka kuivunja roho, nimehapa kula kiapo niitoe. Imesema leo iko na homa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Shetani ni mjanja. Nimesikia nimeambia huyu ndugu lazima tuchukiane, anichukie kidogo, lakini itabidi mimi ni control. Sitakubali pepo hiyo ndani yake iko ni control. Maana pepo ikimcontrol atazidi kukua maskini. Baadaye ataanza kupiga watu ngeta hapa town. Jua na pesa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa itabidi niitoe ndani yake by force. Kesho atafurahia nini? Maisha. Si hata tumesema unakuja fasting pia? Eh? Kesho, si ni kweli? Fasting kesho. Amen. Ulikuwa unafikiri umepona? Fasting kesho. Ukiwa shuleni. Umaifunga?
Mimi.
Fasting kesho. Alafu nawapatia moto tukutane hapa jioni.
Kesho ni holiday si shule.
Kesho ndio basi ubarikiwe sana. Tumewapata leo walimu. Tunafunga hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunafunga hapa walimu tumewapata.
Amen.
Si tumemaliza mafundisho yetu. Leo kwa tukufundishana tu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Msikule nyama ya matanga tena. Msikue najisi tena. Bwana atukuzwe.
Amen.
Roho ya kuchelewa sitoke ndani yenu tu. Leo nataka nikemee pepo ya kuchelewa ndani yenu. Nataka nikemee pepo ya udhaifu ndani yenu. Bwana atukuzwe. Maana hata nikihubiri sana na mko na mapepo, si ni bure tu? Si ni kazi bure? Sasa kesho tunafunga hapa, tutoe hiyo roho ndani yako, alafu bas. Kesho ni deliverance. Ukuwe kiongozi, ukuwe ni nani, hata ukuwe mke wangu, naweka hapa chini deliverance.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hapa. Ikuwe ni chairman, sasa ni chairman hapa. Kesho tunaingia maombi kila mtu. Hauna kazi, si ni kweli? Hauna kazi. Uko na kazi kesho? Tukutane hapa. Akabe chairman, uko na kazi kesho? Tukutane hapa saa 1. Funga tu hiyo kazi yako. Funga. Na ukipunguza tu saa 1 utakuwa umepuuza Mungu Maxwell. Unakimbianga ukienda kazi na hii speaker yetu. So kimbia leo ufike hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Kimbia leo ufanye nini?
Fika hapo.
Saa 1. Saa 1 sharp tupatane wapi? Si pia nataka tuende kazi. Una kazi unaingia saa ngapi? Kazi unaingia saa ngapi kazi? Ulikuwa unaingia saa ngapi kazi?
Wanaingia 6.
6. Ulikuwa unaingia saa ngapi kazi? 6. Wewe unaingia kazi yetu saa ngapi?
Wewe ni 3 days juu unaingia usiku na mchana. Eh?
Inategemea na saa zingine
Sasa wewe na John Cena ni 3 days.
tunakuja saa 1.
Ah, mkuji na hata kuja peke yake, ukuje peke yako. Sasa wewe saa 1 tupatane hapa afu nalala hapa hiyo siku tatu. Mimi na wewe tunalala hapa 3 days. Tutoke hapa. Siku ngapi? Hatukuli, hatukunywi maji 3 days tuko hapa. Kama madhabahu ya kwenu kweli ina pembe, tutajua siku hiyo. So 3 days na huyo ndugu hapa hatukuli, hatukunywi 3 days. Ni sawa?
Sawa.
Asante. Alafu na wewe nakupea siku moja, si ni ukweli? Cha unaingia kazi lini? Tuesday. So nakupea tu siku moja, tutakutana siku nyingine. Wewe unaingia kesho Tuesday, si ndio? Nakupea siku moja, tutakutana na nyinyi siku nyingine. Nani mwingine? Nyinyi pia mnaingia Tuesday. Tukutane. Sikuachi 3 days ukiwa hapa kaf kaf. Hapa.
Nimepata naanza kesho.
Eh?
Nimepata job naanza kesho.
Hey, amen.
Mungu akupatie kazi. Acha Mungu apatie msanii wetu kazi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wacha Mungu ampe kazi. Huyu mtoto wangu alilia na kazi mpaka nikaona huruma.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu acha akupe. Hiyo nakuruhusu. Lakini hata sikuruhusu, sijakuweka huru. Utafunga tu kesho, tukutane hapa jioni.
Mm.
Asante.
Amen.
Wewe mko mpaka lini? Tuesday. So tukutane hapa kesho. Wewe unaingia kazi kesho? Tukutane hapa kesho. Unaingia lini?
Tuesday.
Tuesday. Tukutane hapa kesho. Wewe ilikuwa ni 3 days. Kama unafanya kazi? Nani atakusaidia kuongea? Tutaongea tu. Hata John Cena, huyu jamaa afunge hapa 3 days. 3 days mpaka hiyo nywele tunanyoa. Bwana tukuze. Tukitoka hapa tuko vijana wa Mungu. Bwana tukuze.
Amen. Amen.
Unaona huyu?
Oh yes.
Huyu jamaa alikuwa na rasta inafika huku huku.
Yes. Amen.
Eh?
Huyu.
Hey.
Rasta inafika huku.
Dreadlocks.
Huku. Lakini ni shemeji yangu, kwanza tukuze.
Amen.
Lakini tukiwa hapa yeye shemeji yangu.
Yes.
Alipoinyoa ile nywele, muulize mahali Mungu amemweka.
Amen. Mm.
Alikuwa na rasta.
Yeah.
Kwa John Cena Silver alikuwa na rasta kubwa inafika huku. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ungemuona ungeshangaa.
Mm.
Lakini saa hii ni John, ni pastor wa Mungu.
Amen.
Ana shamba Kitengela.
Mm-hmm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Jen.
Amejenga kule Kitengela, hata mimi nilikuwa tunajenga naye na Mungu amembariki.
Amen.
Sasa leo nataka tutoke katika uyoyo, tukue uyoyo wa Yesu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tukue nani yoyo wa Yesu.
Swila.
Maxwell ananyoa hiyo nywele, pigie makofi.
Amen.
Pesa ni yangu, tunaenda tunafanya kinyozi saa hii. Piga makofi Maxwell, tunaenda kinyozi saa hii.
Amen.
Tunaenda kinyozi saa hii. Piga makofi kwa mimi. Tunaenda kinyozi saa hii. Na mkikasirika sana mnunulie soda kubwa ni kunywe, alafu Mungu awabariki.
Amen. Yes.
Nataka tuchangie ule ndugu ili aweze kuenda. Tumemaliza mahubiri. Leo hata ilikuwa tuhubiri, tulikuwa tunasemezana. Biblia inasema kwamba na pastor achague, angalia hali ya makundi ya kondoo zake.
That.
So leo nimekasirika sana na hiyo pepo ambayo inakusumbua.
Mm.
Dan, kisha kuna kuuza maji my brother.
Mm.
Tupatane hapa.
Mm.
Dan, nitakuchukia Dan, lakini siku utakuwa unakula matunda yako kule juu, utanunulia suit.
Tafute mtu amweke hapo.
So kuanzia leo mimi si marafiki na wewe.
Kabisa.
Tumekosana leo, tutapatana mpaka siku yenye Mungu atakufanikisha. Asante. Ubarikiwe Dan. Tunataka tumtolee ule. Ilikuwa mmesema ni chairman? Tumalize hii story haraka haraka, tupeane damu ya Yesu, alafu tukule lunch tuende nyumbani.